Kabla hujamlaumu huyo anayekufanyia matangazo au hii mitandao ya Facebook na Instagram kuwa inakupa matokeo mabovu, jiulize swali, wewe unatosha? Lakini wewe unafanya kitu ambacho ni sahihi? Na je, unazingatia vitu vyote ambavyo ni vya muhimu zaidi ambavyo vitakuwezesha kuweza kufanya matangazo yako vizuri kabisa bila shida yoyote? Asilimia kubwa ya wafanyabiashara wengi ambao wanafanya biashara katika hii mitandao ya Instagram na Facebook, kuna makosa ambayo wanayafanya. Kwa hiyo wanajikuta kitu ambacho wanakitangaza ama kitu ambacho wanakiuza katika mitandao kupelekea kuwaletea matokeo ambayo ni mabaya. Yaani kuna makosa ambayo wengi wanayafanya na wengi wamekuwa wakiyachukulia poa sana, lakini ndio makosa ambayo yanagharimu biashara zao kwa asilimia kubwa katika hii mitandao ya Instagram na Facebook. Katika video hii nataka nikakutajie makosa 10 ambayo wafanyabiashara wengi wamekuwa wakiyafanya katika biashara zao za mtandaoni, hususan katika hii mitandao ya Facebook na Instagram, na yamekuwa yakiwa kosti kwa namna kubwa sana. Kwa hiyo hakikisha unatizama video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kugundua kwamba kama ni makosa ambayo umekuwa ukiyafanya uweze kuepukana nayo, kwa sababu kila kosa ambalo nitakuwa nikilitaja nitakuwa nalitolea pia na solution, ili kuhakikisha kwamba ukimaliza kutazama hii video basi utakuwa ni mpya kabisa, umeondokana na hayo makosa, lakini pia umejifunza namna sahihi ya kuweza kufanya biashara katika hii mitandao ya kijamii hususan Facebook na Instagram, ili iweze kukuletea matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe unaweza kufanya hivyo, kama tayari bakia hapo twenzetu. Kosa namba 1 ambalo wafanyabiashara wengi wamekuwa wakifanya katika hii mitandao ya kijamii ni kutokuwajua wateja wao. Wafanyabiashara wengi sana ambao wanafanya biashara katika hii mitandao ya Facebook na Instagram hawamjui mteja wanayetaka kumuuzia. Ndio maana ukilikuta tangazo unahisi ni la kwako, ukimpa yule mwingine anahisi ni la kwake, ukimpa content unahisi yule mwingine anaona ni la kwake, yani haiko specific wanamtaka mteja gani. Ni kosa ambalo limegharimu watu wengi sana, na ni kosa ambalo linakugharimu katika almost kila eneo ya biashara yako katika hii mitandao ya kijamii. Kwa mfano, kama hujui mteja wako, hii ina maana kwamba huenda umekuja sehemu ambayo sio sahihi wewe kuweza kufanya hii biashara, yani umekuja sehemu ambayo haina huyo mteja wako. Lakini pia kama humjui mteja wako, utatengeneza matangazo ambayo hayatokuwa ya kwake, yani yatakuwa ni ya mtu mwingine tofauti kabisa, kitu ambacho kitakupelekea wewe kukosa huyu mtu ambaye unamtarget. Lakini pia kama humjui mteja wako, utatengeneza maudhui ambayo hayamfai huyu mteja ambaye unamtaka wewe. Kwa maana rahisi ni kwamba utakuwa unafanya kitu bila kujua unafanya kwa ajili ya nani. Kwa hiyo utajikuta kila mtu ni cha kwake, na mwisho wa siku unajikuta hakuna mtu ambaye unafanya naye biashara, kwa sababu kitaalamu tunasema kadri unavyojaribu kumuuzia kila mtu ndivyo hivyo pia kadri ambavyo unazidi kupoteza kuuza kwa kila mtu. Kwa hiyo it's better ukajua unamtaka mteja gani specific ili uweze kufanya biashara ambayo itakuwa na faida nyingi sana. Hakikisha unamjua mteja wako. Usiingie mtego wa kumuuzia kila mtu. Kuwa na mteja wako ambaye unamfahamu ili uweze kufanya biashara kiurahisi kabisa, kumwandalia ofa ambazo ni nzuri, ofa ambazo zinamfaa, na hii itakurahisishia biashara yote ya mitandaoni. Kosa la pili ambalo wafanyabiashara wengi wamekuwa wakilifanya katika hii mitandao ni kukosa consistency, kukosa mwendelezo wa kufanya kitu ambacho anakifanya katika hii mitandao. Unaweza ukakuta labda mtu alikuwa na mtaji kidogo, kapiga piga biashara kapotea, kaweka maudhui yake kapotea. Ukiwa sio mtu wa consistency, unajiweka katika hatari kubwa sana katika mtandao. Mara mia ustop kabisa, uje ukiwa umekamilika. Usiwe na excuse za kutaka kufanya hizi break break fupi fupi. Hizi zinakukosti sana, kwa sababu the more unakuwa na consistency ndivyo hivyo pia the more ambavyo unaongeza uonekanaji wa akaunti yako, tunaita public visibility, namna ambavyo watu wanakupata, lakini pia upatikanaji wako inakuwa ni rahisi kwa sababu unafanya kitu kila siku, unafanya kitu kila siku, kila siku, kila siku. Kwa hiyo ni rahisi hata kama kuna mtu alipita kwenye akaunti yako akakutana na post yako akaiona akapita, kesho tena atazunguka kwingine atakutana nayo nyingine, anapita huko, unakuta huyu mtu siku akiwa na shida na hicho kitu, atakayezunguka kichwani ni wewe.
ambaye umekuwa ukionyesha consistency, mwendelezo wa kufanya kitu ambacho unakitengeneza. Na kuna clip moja hivi ni sauti ambayo inasambaa sana kule TikTok, ile inasema kama una biashara yako itangaze kweli kweli. Yes, kama una business yako fanya kweli kweli mpaka watu waione. Yeah? The more unafanya sana ndivyo hivyo pia the more ambavyo unakuwa na urahisi wa kuweza kushawishi, kwa sababu watu wanaanza kukufahamu kupitia consistency, watu wanaanza kukuamini kupitia consistency, na hata mashaka mashaka ambao walikuwa wanakutilia labda huyu ameweka tu tangazo hili huku anaweza kawa ni tapeli, na kwa yanapungua. Na kuna wateja, nikuibie siri tu, mteja mara zote huwa anatafuta sababu ya kutokununua. Hii siri alinipaga mentor wangu mmoja, eh? Kila mteja anatafuta namna ya kutokununua kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kuuziwa. Kwa hiyo mteja anaweza akaliona tangazo lako umelipia vizuri, akaliona tangazo, lakini ile sababu ambayo anaitafuta ili asinunue, anaweza akaklik aseme hebu nikaangalia na akaunti kule ina nini. Kwa hiyo kama kule kwenye akaunti pia una consistency kwenye hizi peji za kawaida, una consistency, unaposti madini kule, unaposti vitu, akija kule anakuwa hana kwa kutokea, huku kakimbia kwenye tangazo, lakini huku anakuja kukutana na kitu kingine. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata kumconvert huyu mtu, kumfanya kuwa mteja wako, kwa sababu unakuwa umempiga kila sehemu. Sio ni mtu wa kuposti tu matangazo unapotea huku kwingine unadevela, inakuwa ni kitu ambacho hakipendezi na kinaweza kukuletea matokeo ambayo ni mabaya. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na consistency ya kufa mtu, unakuwa na mwendelezo wa kufanya kila siku ili ujiweke katika nafasi nzuri. Kosa la tatu ambalo wafanyabiashara wengi wamekuwa wakilifanya katika hii mitandao ya Instagram pamoja na Facebook ni kutokupima maendeleo yao. Yaani unakuta mtu ni anafanyaga biashara, anaposti, anafanyaje, lakini ukimwambia ukuaji wako upoje, hawezi akakupa majibu, simply because hana utaratibu wa kufuatilia maendeleo yake. Lakini mtu ambaye labda anajua labda hii wiki nimeingiza followers wangapi, nimefanya kitu gani ambacho ni kizuri, kitu gani ambacho nimekifanya kijaenda ili nifanye mabadiliko, inakuwa ni rahisi hata mtu kuelewa anaenda wapi. Inakuwa ni rahisi mtu kuelewa kipi ambacho kinafanya kazi, kipi ambacho hakifanyi kazi. Kwa hiyo kuwa na tabia ya kupima maendeleo yako, namna ambavyo unaenda, lakini pia namna ambavyo maisha yako au biashara yako inaendelea katika hii mitandao ya Instagram na Facebook. Na hii itakuweka nafasi nzuri sana wewe kuweza kugundua vitu ambavyo vinafanya kazi na vitu gani ambavyo inabidi uachane navyo mara moja. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho wengi wamekuwa wakikosa sana. Wengi hawapimi maendeleo yao, wanaangalia tu kinachokuja na kinachokuja na kesho basi, lakini wanasahau kuangalia maendeleo, kitu ambacho kinaweza kikawapa ramani nzuri ya wao kuweza kufika kule ambako wanataka kwenda. Kwa hiyo guys, kama unaweza, kitu cha kuzingatia ni kupima maendeleo yako. Siingie katika mtego wa kuacha kupima kipi ambacho kinafanya kazi, kipi ambacho hakifanyi kazi, lakini ukuaji wako upoje. Utakuwa unapoteza vitu vingi sana. Hakikisha unapima maendeleo yako kila mara. Kosa la nne ambalo wafanyabiashara wengi wamekuwa wakilifanya katika hii mitandao ya kijamii ni kutumia picha au video zenye quality mbovu. Guys, kama kuna kitu ambacho ni cha kuchukulia serious sana ni quality ya picha pamoja na video ambazo unaziposti kwenye mitandao yako ya Instagram pamoja na Facebook. Nikwambie tu siri, kadri unavyotengeneza picha ambazo ni quality, video ambazo ni quality, kuna namna ambavyo unajiweka mazingira mazuri ya kuweza kurahisisha biashara yako. Kwanza ukitumia picha na video ambazo ni quality, Facebook na Instagram wenyewe wana kawaida ya kuzipushi zaidi kwa sababu zinakuwa hazikeri watu, lakini pia vile vile unakuwa unajiweka katika nafasi ya ushawishi zaidi kwa sababu product yako ama huduma yako inaonekana vizuri, unaonekana wewe ni mtu ambaye unajali pia quality, lakini pia hata namna ya kushawishi inakuwa ni juu, kwa sababu ukiposti picha ambayo ni original, ukiposti picha ambayo ina quality ndogo, mtu anaweza akahisi labda huyo hii bidhaa hana, angekuwa nayo, angekuwa na picha ambayo ni original ambayo inaonekana vizuri. Kwa hiyo kama umeposti picha ambayo ni quality, inakuwa ni rahisi zaidi hata mtu kuamini kwamba hii picha amepiga mwenyewe, basi huu mzigo anao. Kwa hiyo fanya unavyofanya, wekeza katika quality ya kitu ambacho unakiposti katika hii mitandao ya Instagram pamoja na Facebook. Hili ni kosa kubwa sana ambalo wengi wamekuwa wakilifanya kwa kutumia posti ama video au picha ambazo ni low quality. Kwa hiyo hakikisha unatumia wewe video ambazo ni quality, picha ambazo ni quality, na kwa kufanya hivi utakuwa unajiweka sehemu moja nzuri kabisa kwenye ramani ya biashara yako katika hii mitandao ya Instagram pamoja na Facebook. Kosa la tano ambalo wengi wamekuwa wakilifanya ni kutokuengage, kutokujihusisha na wateja wao. Watu ndio wamekufollow, watu wana comment, lakini hakuna kitu ambacho wanakifanya, hauengage nao. Hili ni kosa kubwa sana ambalo wengi wamekuwa wakilifanya. Unakuta mtu akaunti yake pale akiposti maswali ni mengi pale, lakini hajataka kujibu. Na nikupe siri tu, hii ni sehemu ambayo pia watu wengi sasa hivi wanaiba wateja. Yaani akija mtu kwenye akaunti yako ambayo inawezekana ni mshindani wako ama unafanya vitu ambavyo vinafanana, akija kwenye akaunti yako akakuta kuna baadhi ya maswali ambayo yanaulizwa alafu wewe hujajibu, ile pale ni opportunity yake vizuri kabisa kuweza kuchukua huyo mteja ambaye alikuwa anaulizia. Anaweza akamfuata DM moja kwa moja na akamwelekeza hicho kitu, lakini kama kuna namba yake anaweza akampigia direct, na kwa namna kama hii anakuwa ni rahisi hata kumhamisha mteja akawa mteja wako. Kwa hiyo kadri unavyoweza, jitahidi sana kwa kadri unavyoweza kuengage na wateja wako katika posti zako, lakini pia hata katika posti zao. Hii itakuweka katika nafasi nzuri sana. Usiingie mtego wa kuishi kiroboti, akaunti ikae kiroboti, haina engagement, haifanyi chochote. Hapo unakuwa unajitengenezea mazingira ambayo yatakukosti sana na yataharibu ramani ya biashara yako katika hii mitandao ya kijamii, na mwisho wa siku utajikuta tu unaendelea kulalamikia mtu anayekufanyia matangazo, lakini pia unalalamika mitandao haina mauzo na vitu kama hivyo, lakini kumbe kosa ni wewe ambaye unakuwa hauja engage. Kosa la sita pia ambalo watu wengi wamekuwa wakilifanya kwa kiasi kikubwa sana ni kutokufanya testing, kutokufanya majaribio. Unajua majaribio ndiyo yatadetermine kipi ambacho inabidi uendelee kukifanya na kipi ambacho hakifanye kazi uachane nacho. Sasa kama huna utaratibu wa kupima hivyo vitu, inakuia vigumu sana kuweza kufanikiwa, kwa sababu utaendelea kufanya vitu ambavyo havikulipi, utaendelea kufanya vitu ambavyo unabatisha batisha. Lakini ukiwa unafanya kwa majaribio ni rahisi zaidi kujua kwamba hiki kitu niliwahi kufanya kikufanya kazi vizuri, hiki niliwahi kutesti kikafanya kazi vizuri. Inakuwa ni rahisi hata kuchagua njia ambazo utazipita ili kuweza kuweka biashara yako katika nafasi nzuri zaidi. Na bahati nzuri, Facebook na Instagram kwenye matangazo ya kulipia kuna namna unaweza ukafanya testing, lakini pia kwenye posti za kawaida unaweza ukafanya testing. Kwa hiyo ni wewe tu hakikisha una testi uone kitu ambacho kinafanya kazi, lakini pia kipi ambacho hakifanyi kazi, ili utengeneze mazingira mazuri ya wewe kuweza kufanikiwa kwenye kitu ambacho unakitengeneza. Lakini pia kosa la saba ambalo wengi wamekuwa wakilifanya katika biashara zao mtandaoni ni kufocus zaidi na kuuza. Kama ambavyo nimezungumza hapo awali, hakuna mteja, hakuna mtu ambaye anapenda kuuziwa. Ukiwa ni mtu ambaye umefocus na kuwauzia watu peke yake, hii ina maana kwamba wewe unajijali peke yako, ni mbinafsi, hutaki kuwasaidia wale, licha ya kwamba wanakusaidia pia kuweza kukupa maisha mazuri, kuweza kukupa hizo pesa na vitu kama hivyo, lakini wewe bado hujaonyesha thamani yako kwao. Wewe upo tu kwa ajili ya kuwachukulia pesa zao. Ni kitu ambacho kinafairisha watu wengi sana katika mitandao. Kuwa wa thamani. Anazungumzaga sana menta wangu anaitwa Milambo. Kuwa wa thamani, jaribu kuwa wa msaada kwa watu ambao unafanya nao biashara. Na unakuwaje wa msaada? Wape maudhui ya kutosha, wape nondo. Fanya vitu ambavyo wenyewe wakivisoma, wakikutana navyo, wanaenjoy, wanaona kuna kitu wamepata. Sio wewe kila siku bana, kila ikicha tu umeposti bidhaa zako, viatu pale umeposti, nguo zako pale umeposti nini, yani wewe ni wa biashara tu. Alafu sasa usichokijua ni kwamba hata hizo brand ambazo unakuwa unatangaza, labda unauza ni viatu vya brand fulani, ukiingia kwenye akaunti zao unaweza ukatembea mpaka posti 8 na usikute sehemu hata moja wamekwambia tunauza kitu fulani. Simply because wanajua kabisa watu mtandaoni wapo kwa ajili ya kuenjoy, watu mtandaoni wapo kwa ajili ya kufanya mambo yao mengine. Kwa hiyo biashara ni extra, na ndio maana kila unachokitengeneza mtandaoni hakikisha kisiwe ni cha kuuza moja kwa moja, kiwe ni sehemu ya content ambazo wanapenda kuziona pia. Utakuwa katika nafasi nzuri sana kuweza kufanya biashara yako. Sasa ukiwa ni mtu wa kuposti kila siku, unauza unauza unauza, watu hawapendi kuuziwa. Kwa hiyo utajikuta unakosa watu wengi sana ambao ungeweza kuwabadilisha wakawa wateja wako wa kudumu. Wape madini, share content, share vitu vingine vya thamani kwa ambavyo unahisi vinaweza vikawa vinawasaidia. Wafundishe hata namna ya kuchagua hizo brand ambazo unauza, wape thamani, na mwisho wa siku utajikuta unatengeneza kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu watu watakuamini, watu watakujua, watu watajua wewe ni mtaalamu wa hivyo vitu ambavyo unavifanya. Na mtu akijua wewe ni mtaalamu wa vitu unavyovifanya, ni rahisi hata kuweza kukutafuta kwa maana ya kutaka kufanya biashara. Mwenyewe ni shahidi katika hili. Kuna watu wengi sana ambao wananitafuta simply because wanaona kuna kitu wanakipata kwenye content zangu. Wanaweza kutafuta, bana, nimeona unafanya hivi na hivi, naomba tufanye hivi. Hata hela ya kulipia matangazo kidogo inapungua, kwa sababu unafanya biashara na watu ambao wanakujua, wanakuamini na wanakujua vizuri kabisa kwamba unaweza ukawa na msaada wao, unaweza ukawa ni msaada mkubwa sana kwao. Lakini kama ningekuwa ni mtu wa kuposti, nafundisha matangazo, nafanyaje biashara, watu hawapendi vitu kama hivyo. Waonyeshe kitu ambacho unacho, wape thamani, na mwisho wa siku utakuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuuza na kufanya biashara yako vizuri kabisa katika hii mitandao ya kijamii. Kosa la nane ambalo wengi wamekuwa wakilifanya sana katika hii mitandao ni kupuuzia update za platform husika. Asilimia kubwa sana ya wafanyabiashara wa mitandaoni hususan Facebook na Instagram, hata leo hii ukimwambia kipi ambacho kimefanyiwa maboresho katika hii mitandao hajui. Kipi ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye hii mitandao hajui. Kwa hiyo kuwa mtu unayependelea zaidi kufuatilia update za platform husika ili uweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kuboresha vitu vyako. Kwa mfano, kwenye swala la matangazo ya kulipia, kuna baadhi ya update ambazo wanaziongeza almost kila mwezi baada ya muda fulani, ambazo zinakuwezesha wewe kurahisisha baadhi ya shughuli ambazo ulikuwa unazifanyia mle ndani na vitu kama hivyo, lakini pia kuboresha namna nzuri ya wewe kufikia wateja wako. Kwa hiyo kama uvijui hivyo vitu ambavyo vinakuwa vinaboreshwa, ni mara chache sana unaweza ukafanikiwa kwenye hichi kitu ambacho unakifanya, kwa sababu unaweza kuta labda unakomana kitu, kumbe hicho kitu kilishaondolewa muda. Unakomana aina fulani hivi ya content ya aina fulani hivi za matangazo, lakini kumbe alishaondolewa muda, yameonekana hayana msaada, haiwezi kukupa matokeo mazuri, lakini wewe ndo kwanza umeng'ang'ania. Hichi kitu kitakupeleka mbali sana, mbali sana. Ndio maana huwa naambia watu wengi sana kwamba ukiona huwezi kufuatilia hivi vitu, pita kwenye content zangu kila siku. Kama kuna update mpya, kuna kipi ambacho kinaendelea, huwa na share. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia hizi updates za platform husika ili uweze kujua kipi ambacho ni kipya, kipi ambacho kinaweza ikawa ni msaada wako kule, lakini pia kipi ambacho inabidi uachane nacho. Na hicho utakifahamu vipi? Ni kufuatilia updates za account ama updates za platform husika, na hii itakupeleka katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kufanya biashara ambayo unaendana na wakati, unaendana na mabadiliko ya platform husika. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia updates za platform hizi za biashara, na kama ni updates za Instagram na Facebook, pitia kwenye akaunti zangu zote, utakuwa unakutana na hizi updates kila ambapo zinakuwa zimeachiwa. Kwa hiyo usiingie kwenye hilo kosa namba 8. Na kosa namba 9 ambalo wengi wamekuwa wakilifanya wanapofanya biashara katika hii mitandao ya Instagram pamoja na Facebook ni kutumia picha ama content za mtu mwingine. Umeona jirani kaposti kigauni kizuri, na unachukua ile ile posti kama ilivyo unaweka kwako. Fulani kaposti kiatu kizuri, ndio na mimi nafanya biashara ya viatu, unachukua unaweka. Huu ni mtego ambao utakukosti sana. Ni kitu ambacho kitakurudisha nyuma na hutokuja kuamini kama ni hiki ambacho kinakurudisha nyuma. Cha kwanza ambacho pia kitatokea katika kosa hili la kuweza kutumia video au picha za mtu mwingine ni kwamba unapunguza ushawishi kwanza, kwa sababu tayari hiyo picha na video imeonekana kwa watu wengi, imeonekana sehemu nyingine nyingine. Kwa hiyo hata mtu inawezekana aliipita, aliikuta kule akaikuta na kwako, hata kama alikuwa na uhitaji na hicho kitu, sio rahisi zaidi huyo mtu kushawishika, kwa sababu tayari alikotoka amekutana nacho na hajashawishika. Vipi kwako aje kushawishika na lipi? Usiingie mtego wa kutumia content, picha au video za mtu mwingine. Hii ni mbaya sana. Tengeneza vitu vyako, kuwa original, Wewe tengeneza kitu ambacho una uhakika ni wewe peke yako ndiye unayekifanya. Kuna watu nawaona siku hizi, kuna watu wanakopi mpaka matangazo yangu. Kuna mtu kalikuta tangazo langu pale just limewekwa creative, ana screenshot anahamishia kwake. Na ni mtu wa digital marketing, ni mtu ambaye ni mtaalamu pia wa mambo ya mtandaoni kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kibaya sana, kwa sababu kitu kama kimeonekana kwa mtu mwingine, hata ukiitwa tapeli inaweza ikufae kabisa, kwa sababu hauna hicho kitu ambacho unakitangaza. Ungekuwa nacho tungekiona, ila kwa sababu huna hicho kitu ndio maana unatumia picha za mtu mwingine. Kwa hiyo hakikisha unatumia vitu ambavyo ni vya kwako. Ndiyo, kuna muda pia kuna watu wanafanya biashara ambazo hawezi akapiga picha, hawezi akapata video ambazo zitamsupport kwenye kufanya hicho kitu ambacho anakitangaza. Lakini hii haina maana kwamba ndo usitumie picha za mtu mwingine. Hapana. Unaweza ukatumia picha ya mtu mwingine, lakini ukaangalia namna ya kuimodify. Kitu ambacho tunakiondoa ni copy. Ndiyo najua kuna kitabu niliwahi kusoma kinaitwa Steal Like an Artist. Miongoni mwa sentensi ambazo nilizikuta mle ni kwamba hakuna kitu ambacho ni original. Original ni copy ambayo haijapatikana original yake. Yani original ni copy ya original ambayo haijapatikana. Kwa hiyo sense ya kutengeneza original ni kwamba fanyia hata modification. Ndio umedownload ni kigauni cha nani pale, jaribu hata kukimodify hata kidogo. Watu wanaedit siku hizi, eh? Wanaedit angalau kupoteza ule mwonekano wa awali. Unajua ukiwa na kitu ambacho umekitengeneza wewe creative, ni rahisi hata kama mtu ndio kule alikikuta ni kile kile, kwako atakuja ni kile kile, lakini kwa sababu umemwonyesha kitu ambacho ni cha tofauti, ni rahisi hata kumshawishi na ukamgeuza akawa mteja vizuri kabisa, simply because umeonyesha kitu ambacho ni cha tofauti na kitu ambacho kinashawishi. Kwa hiyo fanya unavyofanya, usije ukaingia katika mtego wa kutumia picha au video za mtu mwingine. Be creative, tengeneza za kwako. Hata ukiiba ndiyo iba, fanyia modification, najua haviwezi vikafanana, eh? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Na kosa la mwisho ama kosa la 10 ambalo wafanyabiashara wengi wa mtandaoni hususan hawa wa Instagram na Facebook wanalifanya ni kuuza bidhaa. Kuposti bidhaa. Mtu ana dawa inatibu nguvu za kiume, utakuta kwenye posti yake pale kakuwekea ile ile dawa. Mtu anauza magodoro, anakupostia picha za magodoro. Mtu anauza nini, anakuwekea. Huu ni mtego ambao hakuna sehemu utawahi kuambiwa kwa hao mentors wengine kwamba ni hatari, lakini naomba ichukue leo hii. Kuuza bidhaa ni miongoni mwa njia ambazo zinakupotezea pesa na zinakupotezea muda na zinakupotezea wateja wengi sana. Watu hawanunui bidhaa, watu wananunua kile ambacho wataenda kukipata kwenye hiyo bidhaa. Si unaelewa vizuri? Watu wananunua matokeo. Ndio maana mteja hakujali wewe unayeuza hata kidogo, yeye anajali kitu ambacho anakitaka kutoka kwako. Ndio maana unaweza ukawa wewe ulihaswa kupata hiyo bidhaa, umetumia gharama nyingi, mamilioni ya pesa, lakini mteja unamwambia bana, mimi nitakuuzia 100,000, akaona kama we hii mbona bei kubwa. Hajali wewe, yani wewe hakujali kabisa, anajali kitu ambacho ataenda kukipata. Sasa wewe ukiwa unauza bidhaa, yani unamuuzia bidhaa, kuna namna fulani hivi unapunguza ushawishi. Sasa namna nzuri ya kuweza kufanya haya mabiashara ya huku Instagram na Facebook au mtandaoni kiujumla, jifunze kuuza matokeo ya hicho kitu ambacho unakiuza. Kwa mfano unauza dawa za nguvu za kiume, wewe kule kwenye tangazo tunataka tuone namna ambavyo hiyo dawa itaenda ikamsaidie, namna ambavyo hiyo dawa itaenda kumpa nguvu za kiume. Achana na kutangaza bidhaa yako, achana kabisa na kupromote bidhaa yako, tangaza matokeo. Fanya uwezavyo, hakikisha unauza matokeo ya hicho kitu ambacho unakitangaza. Kama unauza magodoro, ndiyo kuna muda utaposti magodoro, lakini tunataka tuone huyo ataenda akapate nini. Mwambie kabisa pale unamuuzia usingizi, unamuuzia sehemu nzuri ya kulala ambayo haitomuumiza mgongo. So unaelewa vitu kama hivyo. Usimuuzie mtu bidhaa, muuzie matokeo. Na ukimuuzia matokeo ni rahisi zaidi hata kumshawishi, kwa sababu anakuwa Ana assume kitu ambacho anakinunua kitaenda kumpa kitu gani. Anakuwa anajua mwenyewe kwamba hiki kinachonunua kitaenda kikanipe faida gani. Mfano mwingine ni hawa wanaouza hizi bidhaa za electronic, sana sana hawa ndugu zangu wanaouza simu, kompyuta na vitu kama hivyo. Hawa ni watu ambao leo anapokuja kukupostia tangazo atakwambia tunauza hii laptop ina RAM 8, ina storage terabyte 1. Anakupa zile specification ambazo kama unajua kompyuta ukiziangalia zile ni rahisi kushawishika, unajua kabisa ya mashine ndiyo hii. Lakini kwa mtu ambaye hajui kompyuta, yani hana uelewa na RAM ni nini, storage ni nini, huyu hata akiona umeandika ni vitu vikali, sio rahisi zaidi kumshawishi kwa sababu haelewi ulichokiandika. Sasa njia rahisi ya kuweza kumfanya hata yule ambaye hajui kabisa hicho kitu unachokiuza, hajui hiyo simu na kompyuta anazoziuza, ili aweze kununua vizuri, mwambie labda simu yetu ina kamera nzuri, hiyo kamera itakuwezesha kuweza kupiga picha zako vizuri. Umeona? Na hizo picha zako vizuri, ina maana utakuwa na uhuru, utakuwa na freedom ya kuposti picha bila kuogopa katika mitandao ya kijamii. Hivi ndivyo tunavyouza. Hii ni rahisi sana, hata kama mtu alikuwa hajui simu, hajui hiyo kompyuta inafanyaje kazi, ni rahisi hata kumshawishi. Mwambie simu hii, simu yangu bana ina storage ya terabyte 1. Hii ina maana kwamba utakuwa na uwezo wa kuhifadhi vitu vyako bila shida ya nafasi katika simu yako. Hivyo utaweza kutunza vitu vingi sana. Hebu fikiria ni wewe ndio ulikuwa hujui chochote kuhusiana na hizi RAM za kwenye simu au laptop, alafu nakutana na mtu anakwambia bana, hii simu nauza ina RAM 8. RAM 8 what? For what? Nini? Hajui. Kwa unaweza kumwambia labda hii ni simu kali sio nini, haelewi. Lakini akija mtu mwingine akamwambia bana, mimi nauza simu hii na RAM 3, hii RAM 3 itakuwezesha labda kufungua application nyingi kwa wakati mmoja na simu isistuck, ikawa bado iko ina run vitu smoothly kabisa, ina run vitu softly. Kuna namna ambavyo huyu wa pili atakuwa amemshawishi kwa sababu amemwambia kitu, akamwambia na faida yake na akamwambia na faida ya hiyo faida. Hiyo mbinu itakupa matokeo mazuri sana. Kwa hiyo unapotaka kuuza kitu chochote, fikiria kwanza matokeo ya hicho kitu, na ndio maana inabidi uielewe vizuri bidhaa ambayo unaiuza. Ukiielewa vizuri bidhaa ambayo unauza, ni rahisi hata kumshawishi mteja, kwa sababu unajua unamuuzia nini, unajua unamuuzia faida gani. Kwa hiyo mwambie hichi nachokiuza. Kwanza ikiwezekana usimwambie hiki nachokiuza, mwambie mimi nauza usingizi, mimi nauza matokeo ya hichi kitu. Achana kabisa na kuposti bidhaa, na hii itakupeleka sehemu nzuri sana. Kwa hiyo hili ni kosa kubwa ambalo wengi wamekuwa wakilifanya, kujaribu kuuza bidhaa bila kujali kwamba mteja yeye anataka matokeo, hajali kabisa kuhusiana na bidhaa yako. Kwa hiyo hakikisha wewe ambaye umeitazama hii video, kuanzia leo usikutwe na hili kosa la kuuza bidhaa. Wauzie matokeo watakayoyapata baada ya kuchukua hii bidhaa yako. Wauzie kitu ambacho watafaidika kwa kutumia hiyo bidhaa yako. Ni kiatu kikali, mwambie njoo upendeze, njoo ufanyaje. Hiyo inakuwa imekaa vizuri kabisa. Kwa hiyo haya ni makosa ambayo wafanyabiashara wengi sana wamekuwa wakiyafanya na wanajikuta wanaangukia pua, wanaangukia matokeo ambayo yanakuwa ni mabaya. Mwisho wa siku wanaendelea kulaumu mitandao, wanaendelea kuwalaumu watu ambao wanafanyia matangazo na watu wengine wengi, bila kusahau kwamba wao pia wanafanya haya makosa ambao yanaonekana ni ya kawaida, lakini impact yake ni kubwa sana katika hii mitandao ama hii biashara yao katika hizi mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hakikisha haya makosa yote unayaepuka. Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuniandikia maoni katika uwanja wa comment, kipi ambacho unataka kujifunza, lakini pia kipi ambacho unawishi nizungumzie katika video zijazo. Nami nitapitia hizo comment na nitakuandalia video maalum kabisa kwa ajili yako, na itawepo hapa kwa ajili ya kuwezesha wewe uendelee kujifunza zaidi. Lakini pia usisahau kunifollow katika mitandao yangu ya kijamii ambako napatikana kama Joram Mtanzania. Huko utapata Mafundisho, utapata nondo kali kuhusiana na biashara ya Facebook na Instagram, na naamini itakuweka katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kufanikiwa katika biashara ambayo unaifanya. See you again.